Kampuni ya muziki ya Interscope inayomilikiwa na Universal Music Group UMG imesimamisha shughuli zote za uendeshaji wa msanii D4VD kufuatia uchunguzi wa mauaji unaoendelea na polisi wa Los Angeles LAPD. D4VD anahusishwa na tukio la kugundulika kwa mwili wa msichana mwenye umri wa miaka 15 Celeste Rivas aliyeuawa kikatili na kupatikana kwenye Tesla iliyosajiliwa kwa jina lake. Kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na tukio hilo, Universal Music Group pamoja na Sony Music Publishing pamoja na Wasserman wamepumzisha shughuli zote za uendeshaji kwa msanii D4VD kwa heshima na uzito wa hali hiyo ya uchunguzi unaoendelea. Hii ni pamoja na kusitisha uzinduzi wa albamu yake ya With Ready iliyo na toleo jipya lililotarajiwa kuachiliwa Ijumaa hii. Polisi wa Los Angeles walifanya upekuzi nyumbani kwa msanii D4VD Jumatano usiku wakitafuta alama za damu na ushahidi mwingine. Tesla iliyohusishwa na tukio hilo ilipatikana karibu na nyumba hiyo ya msanii D4VD, na mpaka sasa msanii D4VD hajatoa tamko rasmi kuhusiana na uchunguzi huo. Tamasha la msanii D4VD ambalo lilikuwa linaitwa Seattle lilipangwa kuweza kufanyika Septemba 17 mwaka 2025, lakini lilisimamishwa baada ya taarifa hii. Baadhi ya video zimeanza kuvuja zikiwa zinamuonyesha D4VD akiwa yuko pamoja na Celeste katika mtandao wa kijamii wakijibu maswali kwa pamoja kutoka kwa mashabiki, video ambayo ilirekodiwa Januari mwaka 2025. Itazame.
Yo, yo, wait, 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 wait.
Oh, look it. Answer that one. That's so mean if you don't answer that.
Which one? Which one? Which one? What's good, David? Big fan, inspire me. Bro, thank you, Mitch, Mitochondria. Appreciate you.
I gotta stop with him if you even.
Are we?
We need to delete this.
Are we? Mods, can we delete all VODs? And then as soon as the stream ends, delete the stream too?
Si video hiyo tu ambayo imeweza kutumika kama ushahidi wa msanii D4VD kuwa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msichana Celeste ambaye mwili wake ulikutwa umefariki kisha kukatwakatwa vipande na kufungiwa katika buti ya mbele ya gari aina ya Tesla ambayo ilisajiliwa kwa usajili wa jina la David Burke ambalo ni jina la msanii D4VD. Video nyingine ni video ambayo inamuonesha mwalimu wa zamani wa Celeste, ambayo mwalimu huyo anadai kuwa alishawahi kukutana na kufanya mazungumzo na msichana Celeste kwa kupitia mitandao ya kijamii, na akajaribu kuweza kushare moja kati ya kisa ambacho kilishawahi kutokea cha msichana huyo Celeste kwa mwaka 2024 kuwa alishawahi kutoroka nyumbani bila ruhusa na kuelekea kwa msanii huyo D4VD, kisha baadaye kwa juhudi za polisi waliweza kumrudisha msichana huyo kwa familia yake. Itazame.
That's her in my classroom in front of this poster right here. Okay, hold up. I got another one because I got a picture on TMZ of this other kid exchanging stuff with the rapper who we alleged did this stuff.
Wait.
Hold on a second, because he's also in my classroom.
That's crazy.
Wait, how long ago was this?
We all just found out yesterday who it was, but she's been missing since I taught her. So when I taught her, she met this dude on social media. He was a rapper in LA. He came and got her. She ran away from home. She was gone for like a month. The cops found her in Hollywood, brought her back to our school. She came back to our school, kind of told people this story. She disappeared again in May of that year, May of 2024. That's when her friends told me what happened, that it was this rapper. And then I found out yesterday that she's now dead in that rapper's car, cut into pieces. You want to know how they met? I feel like I just said it. Social media.
Licha ya msanii D4VD kuto kusema chochote kuhusiana na kesi hii hapa, mashabiki na watu mbalimbali wamekuja na dhana tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikimuhusianisha msanii D4VD moja kwa moja na tukio hili la mauaji la msichana huyu mwenye umri wa miaka 15. Moja, gari lililopatikana katika eneo la tukio aina ya Tesla lilikuwa limesajiliwa kwa jina la David Burke ambalo ni jina halisi la msanii D4VD. Inaripotiwa kuwa Celeste alikuwa na mchumba aitwaye D4VD kabla ya kupotea kwake mwaka 2024. Pia picha na videos ambazo nimetoka kuweza kukuonesha zimetumika pia kama ushahidi za kuonyesha kwamba wawili hao walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Baada ya uchunguzi wa polisi, polisi walipata kubaini kuwa mwili ambao ulikutwa katika Tesla ambayo ilisajiliwa kwa jina la msanii D4VD ulipatikana na tatuu ndogo yenye neno shh, Yani S H H H H, likimaanisha ukimya, yani shh, katika kidole cha kulia cha shahada, ambayo tatuu hii pia unamwona nayo msanii D4VD katika kidole chake cha shahada. Kupitia ngoma ambayo iliweza kuvuja mwaka 2023 ambayo ilikuwa inaitwa Celeste. Hii ngoma kuanzia dakika ya kwanza na sekunde 23, katika verse ya tatu anasikika D4VD akisema, "Oh Celeste, the girl with my name tattooed on." Katika baadhi ya hizi ambazo umetoka kuweza kuzisikiliza line, majina ambayo yameweza kusikika ni majina ya huyu binti wa umri wa miaka 15 ambaye amefariki na mwili wake kukutwa katika Tesla ambayo imesajiliwa kwa jina la msanii D4VD. Mwili wa msichana Celeste Rivas ulipatikana tarehe 8 Septemba mwaka 2025 ndani ya Tesla iliyosajiliwa kwa jina la msanii D4VD ambayo ilisomeka kama David Anthony Burke. Mwili huo uligundulika baada ya harufu mbaya kusikika kutoka katika gari hilo lililokuwa limeegeshwa katika uwanja wa magari katika Toyard huko Hollywood. Taarifa pia zinasema kuwa Celeste aliripotiwa kupotea tangu tarehe 5 Aprili mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 13 kutokea Lake Elsinore huko California. Kwa more updates endelea kuweza kusubscribe. Yeah, hii ni One Vision TV. Mimi naitwa Kelvin K, your daddy, father of six babies. Hi.